حبيبك مطول غيابه رقية عمه.
Chake kilikuwa kikubwa namna gani? Mtoto wake Jaafar ndiyo huyu anayejulikana kama Abdallah, na Abdallah ndiyo huyu ambaye Abdallah ndiye ambaye alioa Bibi Zainab. Abdallah ndiye aliyemuoa Bibi Zainab. Sasa Bibi Zainab aliolewa na Abdallah bin Jaafar at-Tayyar, na subhanallah, historia kama inavyotueleza tarikh kwamba huyu Abdallah yeye baba yake kama tulivyosema ni Jaafar. Jaafar alipokuwa hai alimuoa Bibi Asma. Asma na Jaafar wakawamzaa mtoto Abdallah. Na wapi alizaliwa Abdallah? Mume huyu wa Bibi Zainab alizaliwa wapi? Alizaliwa Afrika. Mahala gani? Ethiopia. Ethiopia walipokuwa Waislamu wamehamia katika hijra ya pili, Jaafar alikuwa yeye ndiyo kiongozi wa Waislamu katika Ethiopia. Sasa walipokuwa pale, Bibi Asma akazaa mtoto ndo huyu Abdallah, Abdallah bin Jaafar. Jaafar ndo anayejulikana kama At-Tayyar. Jaafar akaja akamuoa Bibi Zainab. Yasemekana baadhi ya wanahistoria ni kwamba Bibi Zainab aliomba ruhusa kwa mume wake kwamba ikiwa itatokea ndugu yangu Hussein akawa na safari ya kwenda mahali popote, basi naomba ruhusa mimi nifatane naye, na Abdallah akamruhusu. Sasa ilipokuwa Imam Hussein alayhi salam anatoka Madina kuelekea Maka ili aanze safari ya kwenda Iraq, Bibi Zainab alifatana nao hawa watu waliokuwa wanahamia kule, na Bibi Zainab alifatana na kaka yake Imam Hussein alayhi salam, wakenda katika safari ya kufika katika mji wa Kufa wakiwa pamoja na Imam Hussein kaka yake. Sasa yaliyopita hapa ndo muhimu sana. Tumesema Bibi Zainab amewafichua wauaji wa Imam Hussein alayhi salam. Namna gani ilikuwa?